Hayo maziwa na karafuu, kwanza unakunywa hayo maziwa baada ya breakfast. Unasaga karafuu, unachukua glasi yako moja ya maziwa, unachukua kijiko labda kidogo cha ile powder, wala usitie kijiko kamili, maana karafuu kali kidogo, tunakoroga kwenye maziwa, unakunywa mara moja kwa siku. Inatibu maradhi chungu mzima. Unaambiwa inatibu maradhi ya sukari, maradhi ya presha, viungo vya mwili vyote, mafasili ya kama vile magoti, mikono, mgongo, una hashuna kwenye mifupa, maanake una ile mifupa ya kusagika ile inaanza kusagika, inaponyesha. Unaumwa na tumbo, koloni, hupati choo uzuri, una bawasiri, yaani kama una mambo ya kuumauma mahoma homa, una makohozi, una mabalaghamu yaliokuwa hayamaliziki, yote inatibu hayo maradhi. Meno, kama una maradhi ya meno yanakuuma, ufizi unatoka damu, yote inatibu maradhi hayo. Maradhi mengi tu kataja huyo. Kwa hiyo wewe utapata faida ya mambo chungu mzima. We kunywa haina kitu, ni kama chakula tu. Karafuu ni chakula, maziwa ni chakula, haina kitu chochote kile.